Karibuni Tanzania Tech. Leo nitaenda kuonyesha application tano bora zaidi kuzitumia kwa sasa hivi. Application hizi ni tofauti kabisa na application zingine, zinaweza kukusaidia kufanya mambo mbalimbali kwenye simu yako ya Android. Basi bila kupoteza muda, tuende tukaangalie program hizi. Kwa kwanza basi tunaanza na program ya Ditty. Ditty ni program ambayo inakusaidia wewe kuweza kutengeneza demo ya maandishi yoyote yale. Kwa mfano unaweza ukatype tu maneno na hii program ya Ditty itaweza kukusaidia kuweza kusoma hayo maneno kwa kutumia nyimbo. Unachotakiwa ni kudownload application ya Ditty kwenye soko la Play Store. Baada ya hapo uta click login au sign up. Baada ya hapo utachagua kama unataka kusign up na mitandao ya kama Google Plus au Facebook au Twitter. Baada ya kulogin utapelekwa kwenye uwanja ambapo sasa utaruhusiwa kuanza kutengeneza nyimbo fulani ambazo hizo nyimbo zitaweza kuja kuimba baadaye kwa wewe kuchagua mwenyewe. Kwa mfano unaweza ukaandika neno kama Tanzania Tech, kisha uta select aina ya nyimbo unayotaka, then uta click next, kisha programu hii itatengeneza nyimbo. Yeah, hiyo ndio programu ya Ditty na utaweza ku export hizi demo ambazo utakuwa umezitengeneza kwenye mitandao yako mbalimbali kama Instagram, Twitter, Facebook na mitandao mingine kama hiyo. Basi hiyo ndio programu ya Ditty. Tukienda kwenye program nyingine, tunakuja kwenye program ya X Home Bar. X Home Bar hii ni program ambayo itakusaidia wewe iwapo vitufe vyako vya back pamoja na recent app vitakuwa vimeharibika. Unaweza ukaseti kwa kuchagua kwamba hivyo vitufe unataka vifanye nini. Kwa mfano unaweza nikachagua recent application, then uta click sehemu ya accessibility kwenda kuwezesha programu hii kuweza kufanya kazi. So utachagua hapa X Home Bar free, click OK, kisha rudi kwenye programu yako moja kwa moja utaona imetokea hii bar hapa chini. Sasa kwa kusogeza hii bar utaweza kufungua baadhi ya application ambazo utakuwa umeseti wewe mwenyewe. Unaweza ukaseti kufungua program za aina mbalimbali kwa kutumia hiyo bar hapo chini. So hii program ni nzuri sana iwapo hivi vitufe vimeharibika kwenye simu yako na unataka kuendelea kutumia simu yako. Unaweza ukachagua labda ukisogeza upande wa kushoto ifanye nini na ukisogeza upande wa kulia ifanye nini. Programu hii ni nzuri sana sana na nimeshaona mara nyingi sana ikiwasaidia watu tofauti tofauti kuweza kufanya mambo mbalimbali iwapo vitufe hivi vimeharibika kwenye simu zao. Basi hiyo ndio program ya X Home Bar. Moja kwa moja tuende tukaangalie program nyingine inaitwa Auto Scroller. Auto Scroller hii ni program ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kuscroll kupitia kwenye screen yako bila wewe kugusa simu yako. Yaani program hii itakusaidia pale ambapo labda uko kwenye daladala au unasoma kitabu fulani kupitia simu yako ya mkononi na unataka kuendelea kusoma bila kushikilia simu, bila kuendelea kusogeza kidole kwenye simu yako. Utakachotakiwa kufanya utawasha programu hiyo kwenye sehemu ya accessibility, kisha utachagua ni aina gani ya program ambayo unataka iendelee kusogea bila wewe kugusa na kidole chako. Basi utakachotakiwa kufanya utachagua programu hii sehemu ya Auto Scroller, kisha utaingia kwenye programu hiyo. Moja mimi niingie kwenye programu ya Tanzania Tech, utaona hichi kitufe kimetokea hapa upande wa kulia. Utakachotakiwa utabofya kwa kwenda chini, kisha utaona moja kwa moja programu hii ikisogeza makala kwa kwenda chini. Programu hii itakusaidia labda kusoma kama ni kitabu au kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram bila wewe kuendelea kusogeza simu yako kwa kutumia kidole. Programu hii pia imetengenezwa maalum kwa ajili ya wale wetu ambao wana tatizo labda la mkono. Programu hii itaweza kukusaidia sana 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 sana. Basi hiyo ndo programu ya Auto Scroller. Moja kwa moja tuende tukaangalie programu nyingine ya Musix Match. Musix Match hii ni programu nzuri sana ambayo itawasaidia wale watu ambao wanapenda sana kuimba au wanapenda kujua Aina fulani fulani za mziki. Hii itakusaidia iwapo unataka kujua lyrics za nyimbo mbalimbali. Uzuri ni kuwa programu hii ina uwezo wa kujua hata lyrics ya nyimbo mbalimbali za Kitanzania, nyimbo ambazo zimekuwa translated, na unaweza ukaona makala zake moja kwa moja.
Na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa, oh, wanaongea sana.
Hiyo ndo program ya Music Guys. Mnaweza mkadownload application zote hizi kwa kubofya link hapo chini. Nimekuwekea link zote, utaweza kubofya hapo chini. Pia usisahau unaweza kudownload application ya Tanzania Tech kupitia mifumo yote ya Android na iOS. Just ingia kwenye soko la App Store kisha type Tanzania Tech, unaweza ukapata programu yetu na unaweza ukawa unapata maujanja yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Basi kuangalia program ya mwisho ni Grammarly Keyboard. Hii program itakusaidia wewe kuweza kurekebisha maneno fulani ambayo utakuwa unayaandika kwenye simu yako, na maneno haya mengi ni maneno ya Kiingereza. Kwa mfano kama unaandika neno fulani la Kiingereza na umekosea, programu hii itakusaidia kuweza kurekebisha hayo maneno ili kusudi uweze kuyaandika vizuri kwa kutumia sehemu ya keyboard. Kwa mfano unaweza ukajaribu hapo kwa kuandika neno fulani la Kiingereza kwa kukosea, na programu hii itaweza kurekebisha maneno hayo moja kwa moja kuonyesha kwamba kuna neno fulani umekosea. Basi ngoja labda nijaribu hapa. Kama unavyoona hapa imenionyesha kabisa kwamba inawezekana nimekosea neno fulani na inanitaka niweze kurekebisha kwa kubofya hapa. Itakuonyesha kwamba umeshapatia neno hilo na itaweza kutuma neno hilo kwa kulirekebisha. Basi hizo ndio programu ambazo nimekuandalieni kwa siku ya leo. Endelea kuangalia channel ya Tanzania Tech kila siku. Kwa sasa tutakuwa tuna upload video mpya kila baada ya siku moja, na utakuwa unapata maujanja mbalimbali pamoja na program nyingi za iOS na Android ambazo ni muhimu wewe kuwa nazo kwenye simu yako. Basi mpaka siku nyingine tena, nawatakia siku njema na endelea kuangalia Tanzania Tech. Unaweza kupitia pia tanzaniatech.com kuweza kupata habari na maujanja mbalimbali ya teknolojia. Basi mpaka siku nyingine tena, bye.